Ya Mbao FC imepata udhamini wa milioni 25 kutoka kampuni ya Huawei inayosambaza bidhaa mbalimbali ili kuendeleza soka hapa nchini. Wakisaini mkataba huo, meneja masoko wa Huawei Elisari Ndeta pamoja na mwenyekiti wa timu ya Mbao FC wamesema ubora wa timu ndio chachu ya kupata udhamini wa timu hiyo ya Mbao.
Mkataba tuliofunga wa awamu ya kwanza ni milioni 25, lakini wataongeza kulingana na timu itakavyokuwa inaendelea kufanya nini, kuperform. Kwa hiyo ndani ya miezi 6 hiyo tunaweza tukapata zaidi ya hiyo. Ndio maana nilisema tusubiri kidogo,
Lakini kikubwa zaidi sisi tumeona kwamba tuisapoti hii timu ya Mbao kwa sababu ni timu ambayo imetushawishi kwa kasi ambayo inakwenda nayo, na kwa kweli hata kama unafuatilia vizuri ligi kuu umeona walivyotikisa hizi timu kubwa.
Naam, timu ambayo kama unafahamu imepanda daraja msimu huu ikianza vizuri katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na katika michezo yake iliyocheza na timu kubwa ikipoteza dhidi ya Simba kwa bao moja, ikifungwa na Yanga mabao matatu, lakini ikitandika Azam FC katika michuano ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Na sasa tuge